Siku ya jana Diamond aliweza kutangaza kuachia albamu ya Bongo Flava pure kabisa ambayo itakuwa ina sound kibongo Flava. Owe tumekuwa tukizoea Diamond anachia albamu nyingi au ngoma nyingi ambazo zinakuwa zimeegemea kimataifa zaidi, yenyewe tunaita in global way, kwa maana ya kwamba zinakuwa zinaenda viral sana. So this time around ameamua kuja na albamu ya Bongo Flava. Hii anataka kutukumbusha way back kabisa enzi za ngoma zile kama bana Mbagala, Krente Kamwambie, Lala Salama na zinginezo kibao. Oh, we know kwamba back on days 3 years now umepita mwaka mmoja bana one year ago ambao umepita mpaka sasa hivi bana, tulivyokushuhudia ngoma kama Yatapita na ngoma kama Zuena. Zile ni pure Bongo Flava kwa sababu zinaelezea uhalisia wa maisha ya Watanzania wengi ambao of course amekuwa wakiyapitia na Africa kwa East Africa nzima. So Diamond amekuwa ni mtu ambaye anapiga ngoma sana zinakuwa zinaenda a global way. So this time around ameamua ku be back na kuja na album ambayo itakuwa na Bongo Flava pure. So imagine itakuwa vipi na itakuwaje, kwa sababu tunamjua Diamond akija kwenye Bongo Flava pure ni mkali sana. Tuliona aliachia Yatapita mwaka mmoja ambao uliopita mpaka sasa hivi ilikuwa ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa ina hit kila sehemu, kila mahali kwa ukipita watu walikuwa na vibe nayo. Hii ni kwa nini? Kwa sababu ni ngoma ambazo zinagusa maisha mengi au maisha ya uhalisia watu wengi sana, nikiwa namaanisha ngoma ambayo inagusa maisha ya uhalisia ya Mtanzania mmoja mmoja, kwa maana ya kwamba ile ngoma maudhui yake yalikuwa inamgusa Mtanzania, lakini pia Zuena ni moja ya ngoma ambayo ilikuwa inaelezea maisha fulani ya mwanamke ambaye alikuwa before na baadaye akaja akachange. So ni maisha ambayo yanapatikana ya Watanzania wengi sana, ndio maana yanaita Bongo Flava. So imagine inakuwaje hiyo album ya Bongo Flava pure, kwa sababu tumeona mtu mzima amekuwa ameegemea sana kwenye ngoma za kimataifa. So alianza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana kwamba ataweza kuachia album kabla ya Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, piga hesabu zako kwa haraka unakuwa ni mwezi gani? Lakini kabla ya kufika huo mwezi, Diamond alitangaza kuachia albamu yake ambayo itakuwa ni ya Bongo Flava pekee yake. Lakini this time around bana, ikiwa ni sekunde, of course ni sekunde, ni dakika 39 tu zimeweza kupita. Bana Diamond ameweza kutangaza tena, ameachia balaa lingine. Bana ameweza kusema balaa lingine kabisa, ameweza kuintroduce lakini pia ameweza kuwauliza mashabiki zake. Alichokiandika Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika au tuachie kwanza remix ya hii kitu au hii kitu na mashine moja ya global kabla ya hizo Bongo Flava. Diamond aweza kuthibitisha kwa siku ya jana kwamba aenda kuachia album ambayo itakuwa ni ya Bongo Flava pure. So leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Insta story ameweza kushare tena akiandika au tuachie kwanza remix ya ngoma ya Holiday na tuachie ngoma moja ambayo itakuwa ni global, au tuachie hiyo album ya Bongo Flava. Hilo ni swali la kwake Diamond kupitia ukurasa wa Instagram all the way kutokea pale Insta story. So jambo lako ni kuachia comment yako ili kuwa pamoja katika wale ambao watakuwa wametoa maoni yao juu ya kile kitu ambacho amekiuliza Diamondplatnumz. Kitu gani ambacho unakuwa unakitamani zaidi? Je, tuachie au kuisikia bana remix ya Holiday au una hamu ya kuisikia ngoma gani? Of course unaweza kudondosha comment yako tuweze kuona ngoma una kiu ya kuisikiza EP au albamu ya Bongo Flava Pure au una kiu ya kuweza kuisikiliza remix ya Holiday na mkwaju mmoja ambao utakuwa matata kinoma, ambao utakuwa umeegemea zaidi kwenye Global Way, ambako this time around Diamond aliamua kuishi sana huku kwa sababu mziki saizi umekuwa ni biashara na amekuwa ni icon kutoka Tanzania ambaye anawakilisha mziki wa bongo nje, lakini pia amekuwa ni msanii wa bongo ambaye anapokuwa anaachia ngoma ya Bongo Flava pia inakuwa kali sana. Mimi naitwa Chris JR ambaye nakuwa nakusanua kuhusiana na masuala mazima ya burudani, zile trending zote za mitandaoni nakuwa nakupatia hapa. Bakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa za burudani. Let's go.